Hiyo kwangu mimi sioni kama kuna faida yoyote ya Yanga kulalamika sana wakati huu, isipokuwa wao wenyewe kama klabu ujumbe wameshautuma. Sasa wao kama klabu waanze sasa nao kupita katika ile misingi sahihi ama kupita katika ile njia sahihi ambayo itaufanya mpira wa Tanzania upate mafanikio. Kwani kwa kifupi mimi kwenye hili sakata nishalichoka.
Kwa hiyo MWAYOMBO unaamini kwamba Simba na Yanga wanadekezwa kwenye haya mambo ambayo wamekuwa wanafanya?
Sasa urugu, nataka nikwambie mara ngapi tangu siku ya kwanza ulinioji nilikwambia Simba na Yanga wanadekezwa, nikarudia siku ya pili, siku ya tatu. Wewe unataka nikwambie mara ngapi kwa Simba na Yanga wanadekezwa?
Kwa hiyo sasa MWAYOMBO, kwa mfano ungepewa nafasi ya kupendekeza sasa kwa wale ambao wanavunja kanuni, hasa hasa hizi Simba na Yanga, kwa mfano kama wakivunja kanuni, unashauri labda kitu gani kifanyike kwao? Kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi wamekuwa wakipigwa faini lakini makosa bado yanajirudia.
Jambo zuri ambalo TFF watalifanya litawalinda wao wenyewe kwenye hizi kanuni za ligi yetu. Waweke kipengele ambacho nimekwambia. Kwenye kanuni zile waongeze kitu kimoja. Ukiingilia mlango sio alama moja, ukiruka unakatwa alama mbili, ukiruka ukuta sijui yani hivi vitu vya figisu figisu vyote, yani fujo alama, wakate alama.
Sio faini tena.
Faini wataendelea kufanya. Lakini ukianza kuwakata, mfano timu imeingilia mlango sio, no, alama mbili.
Kwa sababu alama moja, alama mbili.
Alama mbili. Hawatafanya hicho kitu. Si wanajua kipo pale kitawahukumu.
Okay.
Lakini
Wanajua mwisho wa msimu wakipiga mahesabu kuna deni huko.
sasa mfano unaambia bana ukiingilia mlango sio alama mbili.
Alama mbili.
Kwa msimu akaingia mara tano anapoteza alama ngapi?
10.
10. Hizo alama 10 si za ubingwa?
Kabisa.
Hawezi kufanya tena. Yani lakini kuambia bana yes, imani za kishirikina alama mbili mzee.
Sijui umekamatwa na imani za kishirikina, alama moja.
Yani hakuna, wapige alama mbili mbili tu. Kwa hiyo kwenye mechi zao zote kitu chochote ambacho watafanya mkapata ushahidi, kata alama mbili, wataacha. Lakini faini sio milioni 1, milioni 5 wanalipa.
Anajitolea mtu tu.
Na ndio maana hata siku ile makomando ya Yanga waliamua kuwazuia wale Simba wasiingie. Wanajua wangepigwa faini sio milioni 1, maisha mengine yangeendelea.
Yangeendelea.
Wewe unajiuliza wakati wanawazuia kulikuwa na kitu gani wamekiweka kwenye ule uwanja? Hayo maisha hatuwezi kutoboa bwana.
Hayo maisha tu.
Yaani bodi ya ligi hata wasihangaike nao, msimu ujao wanakaa pap, wanaita wadau wote.
Sheria mpya hii.
Hapo sasa ubaya mimi hata hizi klabu zingine sizielewi. Hizi klabu zingine ilibidi zigome.
Timu nyingine
Wangesema mbona Biashara alichelewa kufika kituoni akakatwa alama 15.
biashara.
Mbona Mtibwa alichelewa kufika kituoni akakatwa alama 15, Mtibwa ya vijana hii.
JKT Queens pia
JKT Queens.
JKT Queens msimu uliopita.
alikata alama 5.
Hizi klabu zingine nazo zingegoma, zingesema bwana
Tabora United ikacheza na wachezaji wa 7 uwanja.
7.
Okay.
Ingekuwa Simba na Yanga ingecheza vile.
Busara ingetumika.
Yani wao
Wangekwambia wachezaji kwa mfano kipindi kile Simba kaahirisha mechi, wachezaji watatu wanaumwa mafua.
Yes.
Wanashindwa kwenda kucheza mechi Kagera.
Nakumbuka.
Ilikuwa ni sababu ya kushindwa kucheza mechi. Kama Tabora United wamecheza na wachezaji 7
Dhidi ya Azam FC.
dhidi ya Azam na wanafungwa goli nyingi tu.
4-0 walifungwa. Mechi ikaishia hapo hapo.
Sasa wewe
Kwa hiyo bwana MWAYOMBO, wewe unachoamini kwamba watu wakikatwa point watajifunza.
500%. Yani mimi kama nilivyokuambia hapo awali, Simba na Yanga wanatakiwa watengenezewe mfumo mgumu tu ambao utawabana wao.
Watajifunza. Unawabana wao wenyewe.
Yaani utakaobana, yani hizi klabu zingine kwanza zingegoma. Zingesema bwana sisi ligi hatuchezi na sisi. Inawezekana vipi hao wakifanya makosa busara inatumika. Sisi tukifanya makosa tunaadhibiwa. Sasa ubaya wa hizi klabu nazo haziwezi kugoma kwa sababu moja kuu. Hizi zenyewe zipo kwa maslahi ya hizi klabu nyingine. Ukienda kule nako unakutana na watu ambao
unakutana na watu wa kutoka hizi timu mbili wapo ndani hapo hapo.
anasema sasa hayo ndo maisha ambayo yanatuharibia. Lakini kama zingekuwa na nguvu, yani zenyewe kama zenyewe zingegoma. Kuna muda La Liga nafikiri anani hizi Real Madrid na Barcelona walikuwa wanapata haki kubwa sana. Walikuwa wanatengeneza pesa nyingi zaidi. Klabu nyingine si ziligoma hizi. Na zilivyogoma na wale wakubwa wakawaunga mkono.
Wakaunga wadogo mkono.
Wakaona ni kweli tunafaidika kuliko wale, utengeneze mfumo katika kitu ambacho Premier wamefanikiwa.
Sisi tunafaidika kuliko wale.
Ndio maana leo hii inakuwa inabakia kuwa ligi ya mfano tu. Ni ligi ambayo ina thamani kubwa, inaingiza pesa nyingi kwa sababu wametengeneza mfumo ambao unazipa faida hadi zile timu zinazoshuka. Unaweza kuona mfano labda Liverpool akachukua akachukua pauni milioni 160 bingwa.
Yes.
Alafu yule anayeshuka daraja wa mwisho pale chini, mfano kama akakaa Leicester ama Ipswich, Unakuta anapata euro milioni 99. Ni pesa nyingi, anashuka na pesa nyingi sana anazo.
Yes.
Sasa angalia kutoka 160 ama 150 kwa bingwa hadi 99 paundi. Si karibu tu hapo.
Tofauti sio kubwa sana.
Sio kubwa sana.
Sio kubwa, sio gap kubwa.
Wao wanatengeneza pesa nyingi, ile pesa yote wanaotengeneza zile klabu zinagawana. Ile ndio tunaiona sasa, ndio maana unakuta kuna ushindani, unakuta kitimu kama kidogo tu kama labda Southampton sijui nani kinaweza kwenda Ufaransa,
Southampton wale kikasajili mchezaji wa milioni 70
tena kina msajili kutoka Olympique Lyon
au Marseille
Au Marseille au Nice.
ama Marseille. Yaani mtu anaondoka kucheza UEFA Champions League ama kina msajili Villarreal.
anakuja kucheza.
Yaani mchezaji ambaye ana uhakika kutoa Europa anakuja kucheza kwao. Kwa nini? Kina uwezo wa kumlipa.
Yes.
Yes, ni maisha ambayo wameshayatengeneza wenzetu.
Ya kawaida.
Lakini sisi kwenye mpira wetu bado tunaishi kivyetu vyetu.
Kizamani.
Yes, yani sio kizamani, ila tuna maisha yetu kivyetu vyetu ambayo hayawezi kutusaidia ama hayawezi kutufikisha sehemu yoyote ile kubwa tukaweza kupata mafanikio makubwa zaidi kwenye mpira huu.
Ambao tumeyachagua wenyewe.
Soma message ulugu bwana.
Bwana, kuna huyu jamaa bwana, naona yeye ameandika tangazo. Huyu jamaa kaandika tangazo bwana, list of shame shemegi bwana, huyu ameandika tangazo la mamlaka ya reli Tanzania na Zanzibar, Tazara. Naona amelirudia rudia mara nyingi kweli kweli, lakini pia usisite kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi wewe ambao umekuwa ukiwa pamoja nasi. Ukumbuke hii ni Morning Sports ya Bwigane TV, niko na ndugu zangu hapa Doto pamoja na MWAYOMBO. Tunawachambua hawa wazee wa Yanga ambao jana bwana wameitisha mkutano wao pale makao makuu ya klabu yao na kuzungumza mambo mengi sana. Lakini pia kuna dada mmoja nilimsikia jana akizungumza, anahoji wale, mna uhakika wale mabouncer waliowazuia Simba kufanya mazoezi ni wa Yanga? Na kama na je, walikuwa wamevalia sare za Yanga? Au mliwauliza majina yao wakasema wao ni mabouncer wa Yanga? Na kama ni mabouncer wa Yanga, je, wao walitumwa na kiongozi gani kutoka Yanga? Ndugu yangu Doto, ulimsikia yule dada?
Nimemsikia na nikaja
Maswali kama hayo unaweza ukajibuje?
bana, ngoja mimi niseme kwamba kwenye sayansi ya michezo kuna jamaa mmoja bana, yeye alituambia kwamba ukweli ni kitu chochote ambacho kinaonekana kwa macho. Hakuna ambaye asiyejua ni namna gani ambavyo wale makomando huwa wanaonekana ni mabodyguard wa Yanga, kwamba wameonekana mara ngapi kwenye matukio ya Yanga, wakiwa na nani, wapi, kwa wakati gani, mara ngapi. Hapo ndo utakuja ugundue ukweli, lakini sio knowledge ambayo anajaribu kututengenezea ili tusiamini, si ndio? Lakini ukweli wa kimazingira na ukweli ambao wa macho unaonyesha wale walikuwa ni watu ambao huwa wanahusika kwenye matukio ya Yanga. Kwa